Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Joe Biden kuhusu ziara yake nchini China. Na watu 19 wauawa katika ajali ya ndege nchini Tanzania. Habari kamili. Sharm el Sheikh, Misri. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imebainisha kuwa miaka 8 iliyopita inaelekea kuwa ya joto zaidi kuwahi kurekodiwa, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akionya kuwa sayari inatuma ujumbe wa kuomba msaada. Shirika la hali ya hewa na tabia nchi la Umoja wa Mataifa jana limetoa ripoti yake ya kila mwaka kuhusu hali ya tabia nchi ya dunia, ikionya kwamba shabaha ya kuweka ukomo wa ongezeko la joto la dunia kwa nyuzi 1.5 za Celsius ilikuwa mbali na kufikiwa. Wawakilishi kutoka mataifa karibu 200 wamekusanyika nchini Misri kujadili namna ya kukabili ongezeko la joto kwa kiwango hicho kama ilivyopendekezwa na kamati ya kiserikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi IPCC, lengo ambalo baadhi ya wanasayansi wanasema hivi sasa halifikiki. Berlin na Washington. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemfahamisha rais wa Marekani Joe Biden kuhusu ziara yake nchini China. Kwa mujibu wa naibu msemaji wa serikali ya Ujerumani Wolfgang Büscher na ikulu ya White House, wakuu hao wawili wa serikali walizungumza kwa njia ya simu jana Jumapili. Upande wa Ujerumani umesema Scholz na Biden waliridhishwa na matamko ya uwazi kutoka kwa rais wa China Xi Jinping aliyepinga matumizi ya silaha za nyuklia na pia dhidi ya vitisho vya kuzitumia. Ikulu ya White House imesema Biden na Scholz walikubaliana kwamba vitisho vya karibuni vya Urusi kuhusu nyuklia ni vya kizembe. Viongozi hao walitilia mkazo wa ahadi yao ya kuipatia Ukraine msaada wa kiuchumi, kiutu na kiusalama inayohitaji kuzuia uvamizi wa Urusi. Scholz alizuru China siku ya Ijumaa. Kiev. Mapigano makali yameendelea kutikisa maeneo ya karibu na mji wa kusini mwa Ukraine wa Kherson jana Jumapili. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Ukraine, jengo liliharibiwa katika kijiji cha Kakhovka ambako karibu wanajeshi 200 wa Urusi walikuwa wanaishi na msafara wa magari ya kijeshi ya Urusi uliharibiwa. Kamandi hiyo imesema madhara ya shambulizi hilo yalifichwa na upande wa Urusi. Taarifa hizi hata hivyo hazikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kwa siku kadhaa kuwaondoa raia mjini Kherson mnamo wakati jeshi la Ukraine likiendeleza juhudi za kurejesha mji huo chini ya udhibiti wake. Brussels. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen atapendekeza wiki hii kwamba Umoja wa Ulaya uisaidie Ukraine katika mwaka wa 2023 kwa kuipatia hadi dola bilioni 18. Von der Leyen amemfahamisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusu mipango yake katika mazungumzo ya simu jana Jumapili, kulingana na taarifa. Kiasi jumla kitakuwa sawa na hadi dola bilioni 1.5 kila mwezi katika mwaka ujao. Viongozi wa Umoja wa Ulaya waliamua mwezi Juni kuipatia Ukraine msaada wa dola bilioni 9 kushughulikia mahitaji yake ya haraka ya kifedha kufuatia uvamizi wa Urusi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Islamabad. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan ameruhusiwa kutoka hospitali jana, siku kadhaa baada ya kuponea chupuchupu jaribio la kuuawa wakati wa matembezi ya maandamano. Khan ambaye alipigwa risasi mguuni alitangaza kuwa ataanzisha tena maandamano ya kuipinga serikali kuanzia mahala alipopigwa risasi siku ya Jumanne. Kulikuwa na ripoti za kukinzana kuhusu majeraha yake na idadi ya risasi zilizompiga Khan, na haikuwa wazi ni muda gani itachukua kupona kabisa. Khan alikuwa anaongoza maandamano karibu na mji wa Wazirabad kama sehemu ya mpango wake wa kuandamana hadi mji mkuu wa Islamabad ilipotokea shambulio la risasi siku ya Jumanne. Amewatuhumu waziri mkuu Shehbaz Sharif Waziri wa mambo ya ndani Rana Sanaullah na jenerali wa juu kutoka idara ya ujasusi kuhusika na shambulio hilo. Bukoba, Tanzania. Watu 19 wamekufa baada ya ndege ya abiria ya shirika la ndege la Precision la nchini Tanzania kuanguka katika ziwa Victoria wakati ikikaribia kutua katika uwanja wa ndege wa mji wa Bukoba. Afisa mwandamizi wa polisi amesema kulikuwa na mvua inayonyesha wakati ndege hiyo ilipotumbukia majini. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alipandisha idadi ya waliokufa kutoka watu watatu waliotangazwa awali. Maafisa walisema awali kwamba watu 26 kati ya 45 waliokuwemo kwenye ndege hiyo iliyokuwa inatokea jiji la Dar es Salaam kuelekea mjini Bukoba waliokolewa na kupelekwa hospitali. Haikubainika wazi hata hivyo iwapo idadi mpya ya vifo inahusisha waliokufa wakiwa hospitali. Na katika michezo, hatimaye klabu ya Union Berlin imepata mbabe baada ya kutandikwa mabao 5-0 na Bayer Leverkusen na kuiacha Bayern Munich kileleni mwa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga baada ya raundi 13. Hiki ndiyo kilikuwa kipigo kikubwa zaidi dhidi ya Union Berlin katika msimu huu baada ya kuwa na safu imara zaidi ya ulinzi katika ligi ikiwa imefungwa magoli 9 tu katika michezo 12. Union Berlin ambayo ilipanda daraja kwa mara ya kwanza mwaka 2019 iliongoza ligi kwa wiki 7 tangu ilipopata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Cologne mnamo Septemba 11 mwaka huu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu. DW Bonn, mimi.
DW Mbiu ya mnyonge.
Maelfu ya watu nchini Haiti wameyakimbia makazi yao kujinusuru na machafuko yanayoangamiza maisha yao. Kiini ni kile kinachoitwa ghasia za magenge na ukosefu wa utulivu wa kisiasa. Wahanga ni wanawake, watoto wadogo na watu wasiojiweza. Mgogoro wa kisiasa na kiuchumi katika taifa hilo unatishia kuisambaratisha kabisa nchi ambayo tangu hapo imeshakuwa taabani kwa mlipuko wa kipindupindu na njaa. Studioni naitwa Mohamed Khelef, kuipuliza mbiu ya mnyonge angalau kuyahisi machungu yapitiayo wenzetu wanyonge wa Haiti.